Na ndugu mtazamaji, ya karibu katika Erastobe Food Product TV, na siku ya leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na miwa kama unavyoona. Niko kwenye kiwanda cha miwa hapa ndugu mtazamaji, kama unavyoona, na hapa nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na miwa au sugarcane. Sugarcane. Ya miwa kwanza hutuzalishia sukari aina ya glucose ambayo ni nzuri sana na inaongeza nguvu katika mwili wa binadamu. Ya na mimi naendelea kula miwa kama unavyoona. Ya kwa hiyo hii nguvu inaenda kusaidia kuchaji mwili wako na utafanya kazi zako vizuri kwa sababu ina sukari, na hii sukari kwa mtu mwenye kisukari diabetic haitakiwi kutumia kwa sababu inampandishia sukari, lakini kwa mtu ambaye ana sukari inaweza kumfaa. Na pia kutokana na miwa au sukari inayotokana na miwa tunaweza kupata molasses, sukari aina molasses. Sasa sukari kwanza inaongeza energy, inaongeza nguvu mwilini, ya unaweza ukawa na mzunguko mrefu sana, na ndio maana wengi wanaopunguza uzito yani wenye obesity wanaweza katumia kama diet katika kupunguza uzito. Mfano, ukihisi mwili umechoka sana, una njaa kali, unaweza ukatumia glasi moja ya juisi ya miwa na ukapata nguvu zaidi, kwa sababu ina sukari. Sukari ni chanzo cha nguvu katika mwili wa binadamu. Lakini faida yake namba mbili kwamba miwa inasafisha figo, yani kidney. Ina uwezo wa kuondoa tatizo la kidney stone au vimawe kwenye figo au tunaita renal lithiasis kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, endapo utapata miwa asubuhi kabla ya kula chochote, inaweza kukusaidia sana katika kusafisha figo zako na utabaki salama kabisa. Kwa ini, matatizo ya cirrhosis, liver cirrhosis, maana ya homa ya ini, mambo ya hepatitis, unaona A, B na kadhalika. Ni nzuri sana kwa kusaidia hizo infection pia ya kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo ni chakula kizuri sana cha ini, na ndio maana mimi ndugu mtazamaji, leo weekend natumia kitu kama hiki, nakula miwa vizuri sana. Kama unavyoona kuna miwa za kutosha ndugu mtazamaji. Ya, lakini faida yake nyingine ni kwamba ni nzuri sana kwa mifupa. Miwa inasaidia sana mifupa kwa kiasi kikubwa. Inaimarisha bones, inaimarisha mifupa na pia inasaidia sana muscles, misuli kuwa imara zaidi ndugu mtazamaji. Kwa hivyo tumia miwa kwa afya yako, na ni vizuri ukatumia miwa asubuhi kabisa kabla ya kula chochote. Unapata glasi yako moja, inakuwa safi kabisa na unakaa muda mrefu kidogo. Kwa sababu sukari inayopatikana humu iko vizuri sana kwa afya yako ndugu mtazamaji. Lakini faida nyingine, miwa ni nzuri sana katika kuboresha ngozi na kusaidia ngozi kukaa vizuri. Mambo ya dermatitis, mwasho kwenye ngozi inasaidia vibaya mno kuondoa, lakini pia inafanya ngozi yako iwe na muonekano mzuri. Lakini unapokula miwa ni vizuri ukaambatanisha na maji ya kutosha kwa wingi ili uweze kukaa vizuri kabisa. Lakini pia miwa ni nzuri sana katika kuimarisha au kusafisha kibofu chako cha mkojo. Ya kibofu cha mkojo kama utaambatanisha na maji mengi, ya inaweza kuondoa infections ya kama hizo urinary tract infection, UTI, inaweza kuondoa vizuri sana. Lakini kwa mtu ambaye ana tatizo la sukari ambayo iko chini, yani sukari inayoshuka sana, unaona tunajua kabisa kwamba sukari ikishuka zaidi ya 3 ya kwenda chini inaweza kuwa sio nzuri kwa afya yako. Kwa hivyo ikishuka zaidi inaweza kuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo kwa wale wenye matatizo ya kushuka kwa sukari, basi watumie miwa kama tiba, kama dozi, na watakaa vizuri kabisa. Ya ndugu mtazamaji, lakini pia miwa inasaidia katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, tunaita digestion system. Endapo utaitumia asubuhi, basi mfumo wa mmeng'enyo wa chakula itakaa vizuri na hutapata shida yoyote ndugu mtazamaji, kama unavyoona. Ya na sisi tunatumia na tunakula ili tuweze kukaa vizuri. Kwenye miwa tunaweza kupata sukari aina ya molasses kama nilivyosema, ambapo tunachukua hizi sukari au tunachukua juisi ya miwa tunachemsha then tunachuja, tunapata molasses ambayo ni nzuri sana kwa afya ya binadamu, ya ndugu mtazamaji. Na faida ya mwisho kabisa, kama unasumbuliwa na tatizo la jino, ya ni hafifu sana, basi tumia miwa, juisi ya miwa asubuhi, ya itakusaidia sana kwa sababu hii ni tofauti na common sugar au sukari ambayo tunaipata mezani, ingawa imetokana na miwa, lakini ile imesafishwa zaidi. Lakini unapotumia miwa moja kwa moja unapata sukari ambayo ni original kabisa, ambayo na aina ya glucose ambayo pia itakusaidia. Na mwisho kabisa ni kwamba miwa inayo faida kwenye system ya ubongo wa binadamu, kwa sababu ubongo inahitaji oxygen pamoja na glucose. Sasa hiyo sukari ambayo inatokana kwenye miwa, kama utaitumia vizuri, zile neurons kwenye brain au neurotransmitters, basi watafurahia sana, kwa sababu utakuwa umewapatia chakula chao. Ya. Kwa hivyo kama unavyoona ndugu mtazamaji, hizo ni baadhi za faida ambazo hupatikana unapotumia miwa. Nafikiri zipo nyingi. Ya, ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, share na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.